Kila siku tunadondosha point, sio nzuri. Ukiangalia overall performance tumekuwa na performance poor sana, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, namna gani ya kutengeneza nafasi na kuzitumia. Unaona Baleke pale mbele hakuwa na concentration kubwa, alikuwa hana utulivu. Willy Essomba Onana kwenye pesi ya kulia, pesi ya kushoto, drivers zilikuwa zinaferi kila kidrive Chama, lakini pia ukimuona Saido mipira mingi anapoteza mguuni mwake, kukabaji ni shida. Eneo la defense kuanzia kule kiungo cha chini pia kunakuwa kuna loophole, maana yake kunakuwa na space kubwa baina ya kiungo mmoja mpaka kiungo mwingine. Maana yake kama unacheza na two double pivot, maana yake tunatarajia kuwa kuna compactness kwenye eneo la katikati. Maana yake ukiwa compactness, maana yake ni ngumu opponent wako kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Viungo wa Simba ukimwangalia Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru wa chini walivyoanza, hawako compact. Mzamiru akipanda juu harudi kwenye eneo lake ambalo ni natural, maana yake anatoa room kwa kiungo wa Namungo kutako the space na kuitumia na kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Sijui unaona vizuri? Yes, makosa hayo yamekuwa kujirudia kwenye mechi ya Yanga ilikuwa hivi hivi, kwenye mechi ya Namungo the same. Maana yake watu hawajiangalii, yani hawajitathmini. Inaonekana kwamba wakishacheza mechi ndio wamefunga kitabu, hamna marejeo ya mechi iliyopita kuona mapungufu au makosa yaliyotokea mechi iliyopita ili wafanye maboresho kwenye mechi inayofuata. Ukiangalia hata goli ambayo tumeconcede, unaona tulivyokaa parallel, yani watu poor marking mpaka mtu anakuja anapiga kichwa, umesimama kwenye eneo lako, maana yake ni poor marking. Ukabaji unakuwa kwa macho, sio kwa physical marking. Ni poor marking. Mtu anafanya ile eye marking, sio ukabaji wa macho, sio ukabaji wa physical battle, ni ukabaji wa macho. Hii itatukosti.